Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Yule Yesu aliyekufa msalabani, tumekuwa tukiambiwa kwamba alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Ndugu zangu, huyo Yesu Kristo atarejea, lengo kuja kuwafuata wale wote waliomkiri na kumkubali. Na Mungu aliye mbinguni hamlazimishi mtu yoyote kumkubali. Zaidi Mungu anachokifanya, anawatuma watu wake wengine kama sisi, tunapaza sauti zetu, tutakuambia na tutakuelekeza ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Lakini Mungu aliye hai hatakulazimisha ukapate kumkiri huyu Yesu Kristo, ukapate kumkubali. Mungu matamanio yake, anachokitamani kati yangu mimi na wewe, tufanye maamuzi yaliyo sahihi katika majira yaliyo sahihi, ambayo ni wakati huu mimi na wewe ambao tuko hai. Mungu anakuambia dhambi zako zote na yale maovu yote uliyoweza kuyatenda, Mungu yuko radhi kuweza kukufutia na kukuondolea hayo yote. Anachokisubiria kwangu mimi na wewe ni ile hatua ya kusema, Baba, mimi nakubali nimekukosea, ninakubali nimekutenda dhambi, ninakubali nimeenenda kinyume na wewe. Mungu anakuelekeza kwa upendo. Mungu anatuelewesha, maana hata mimi pia inanihusu hili neno ninapokuambia ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Ikiwa hata mimi niko mahala hapa napaza sauti na mwenendo wangu ni mbovu, nitakuwa ninawahubiria bure tu, kana kwamba nitakuwa nawasaidia ninyi, lakini mimi mwenyewe Mungu ataenda kuniangamiza. Sasa niko mahala hapa ninatumika kama mjumbe kuja kukuelekeza, kuja kukuelewesha. Mungu anakuambia kupitia neno lake. Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima milele. Kitendo cha mimi na wewe ndugu yangu kumkiri Yesu Kristo, Mungu anatuambia Yesu anasimama kama sehemu ya sadaka ya dhambi ambayo mimi na wewe tulipaswa kuitoa. Katika majira ambayo mimi na wewe tusiyoyajua, Biblia inasema atarejea. Barikiwa. Amen. Katika majira ambapo mimi na wewe hatuyajui, huyu Yesu Kristo ambaye mimi namtangaza mahala hapa, Biblia inasema atarejea kuja kuwafuata wale wote waliomkiri na kumkubali. Siku ile Biblia inasema wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Biblia inasema siku ile wawili watakuwa kwenye kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Kinachozungumzwa hapo ni hichi hapa ndugu zangu, ya kwamba siku ile ambapo Yesu atakapokuja, wale waliomkiri, waliomkubali wataondolewa, watachukuliwa. Vile ambavyo mimi na wewe tunaona ni ajabu mtu kuyayuka kupotea, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema atathibitisha neno lake kwa wale watu waliomkiri na kumkubali kwamba yeye kweli alikufa akafufuka siku ya tatu. Ndugu zangu, mimi nafanyika kama mjumbe tu, mimi nafanyika kama ndugu tu ama jamaa ambaye lengo langu ni kukujuza na kukuambia unayo hiari. Mungu hakulazimishi. Mungu hakulazimishi katika chochote. Moja. Sawa baba, hamna shida. Kwa ndugu zangu, sawa, hamna shida kaka. Ndugu zangu, mimi niko mahala hapa. Mimi ninachokitamani tukapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Sababu tunaweza tukasema ya kwamba tuna ucha Mungu ndani yetu. Hata mimi labda nina ucha Mungu ndani yangu, lakini kama ni nje tu, lakini matendo yangu na maisha yangu hayana utukufu mbele za Mungu, haya yote ninayowaambia yatakuwa ni bure ndugu zangu. Kwa mimi ninawasihi kuhusu habari za huyu Yesu Kristo. Unao uwezo kuchukua fursa ndugu yangu ya kumuuliza Mwenyezi Mungu, Baba, niamini nini? Nimekuwa nikihubiriwa, nimekuwa nikisikia, nimekuwa nikiambiwa kwamba huyu Yesu alikufa. Niamini kipi na nishikilie kipi? Ndugu zangu, mimi ningependa niwaache na hicho kitu. Tafakari haya ninayokuambia. Inakuwaje Mungu amtume mtu afe kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe? Tafakari hicho kitu na ukiwaze. Mungu aliye mbinguni atusaidie kabla hatujachelewa. Amen. Habari yako baba? Shikamoo. Wazima? Salama baba. Tunapita baba.
Shika mama. Amina, amina. Amen, amen. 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 Ndugu zangu wapendwa, yule Mungu aliye mbinguni anatuambia tutubu dhambi zetu kabla hatujachelewa. Na Mungu aliye mbinguni anatuambia siku ile tutakaposimama mbele yake, mimi pamoja na wewe tutatoa hesabu ya matendo yetu ambayo mimi na wewe tumeyatenda hapa duniani. Tunao uwezo wa kubadilisha maisha yetu kwa kuamua kuchukua hatua ya kumkiri na kumkubali huyu aliyekufa kwa ajili yetu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Mungu aliye mbinguni anatuambia, anatuelekeza, endapo mimi pamoja na wewe kwa upendo tutakubali ile sadaka aliyoitoa kwa ajili yetu, Mwenyezi Mungu anatuambia dhambi zetu zote na yale maovu yetu yote tuliyoyafanya, Mungu anatuambia atatufutia. Cha msingi kilichokuwapo ndugu yangu ni kuweza kuthibitisha kile ambacho unachoambiwa, je, ni sahihi ama si sahihi? Kwa sababu kama mimi nazunguka ninawahubiria namna hii, ninachukua muda kutumia sauti yangu kukuelewesha juu ya mtu nikikwambia amekufa kwa ajili yako, na wewe ukachukulia labda ni mzaa ama ukachukulia labda ni upotevu wa muda. Nataka uwe makini ndugu yangu, kwa sababu yule Mungu aliye mbinguni kama ananitumia kweli muda huu kukuelekeza ya kwamba kweli Yesu alikufa kwa ajili yako, na hautaamua kuchukua uamuzi ulio sahihi, kitakachokwenda kutokea ndugu yangu, siku ile ambako pumzi Mungu atakapoichukua, mwisho wa siku yako Mungu atakusimamisha mbele yake, wewe utapasa kutoa hesabu ya yale yote ambayo ulikuwa ukiyasikia. Siku ile unaweza ukalia ukamwambia, Baba, mimi sikujua, sikufahamu, sikutambua. Mwenyezi Mungu ataweza kukuthibitishia kana kwamba alikutumia watumishi katika namna tofauti, lenga ufahamu ya kwamba ni njia ipi uendee. Na mimi nimekuja mahala hapa ndugu zangu kuwajuza kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Ndugu zangu, huyu Yesu ninayewatangazia alikufa kwa ajili ya dhambi yangu mimi na wewe. Lengo pale tunapokuwa katika kutenda dhambi, pale tunapokiri ile dhambi ndani yetu na kuamua kuiacha, Mwenyezi Mungu anakuambia dhambi zetu zinafutwa, sababu Yesu Kristo alichukua ile dhambi yetu na kufanyika sadaka pale msalabani. Ndugu zangu, ninaweza nikakesha kuambia, lakini haitokuwa tija kama wewe mwenyewe hutaamua kuchukua uamuzi wa kuweza kumuuliza huyu Mungu ninayewahubiria mahala hapa. Ni vyema ukachukua nafasi, ukachukua muda, ukamwambia Mungu, natamani nisikie, natamani unieleweshe, natamani nifahamu ukweli kuhusu habari za huyu Yesu Kristo ninayeambiwa ya kwamba alikufa kwa ajili yangu, kuliko ndugu yangu kuchukulia kawaida alafu kumbe haya maneno yakawa ni kweli. Mungu ametamani ukapate kufanya maamuzi. Basi ndugu yangu, mimi nakushauri katika upendo wa yule Mungu aliye mbinguni, chukua hatua ya kubadilisha maisha yako. Chukua hatua ya kumwamini huyu Yesu Kristo. Chukua hatua ya kufanya maamuzi ya kuanza upya mwaka huu ukiwa pamoja na Yesu Kristo. Na yule Mungu aliye mbinguni atulinde na atutunze. Amen. Habari yako mama? Heri. Kaka mkubwa. Mambo yanaendaje? Heri kwema kabisa. Mambo yanaendaje kaka? Leo vipi, upigaji hela umeenda vizuri leo? Tulikutana jana tukaonana kidogo. Tulikutana kule kati nikachukua mfuko hivi. Hauna noma ndugu yangu, mapambano mema. Wow.